Asalamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Jioni ya leo tena niko na nafasi na leo ningependa niongelee kuhusu dawa ambayo iliyo mbele zenu hapa. Hapa mbele yangu niko na karafuu na niko na pilipili manga. Sasa leo ningependa nigusie kidogo mambo ambayo tunaweza kufanya na hii pilipili manga ama karafuu. Tunajua karafuu inatumika kwa mambo mengi. Karafuu inatumika sana hasa kama mtu umeumia, unaweza weka kwenye mafuta ukajikanda, maanake inalainisha viungo. Ni kiungo kizuri sana. Pilipili manga unajua pia natumia kwa kupika mara mingi, lakini leo niko hapa na ningependa kuzungumzia mambo kadhaa kuhusu pilipili manga na hii karafuu. Sasa karafuu na pilipili manga hutumika sana katika tambiko maalum kuleta bahati katika biashara. Endapo una biashara yako, unataka uwe na wateja, unataka upate kipato, unaweza tumia hii pilipili manga na karafuu na ukafanyiwa tambiko, ikawa unapata wateja wengi sana. Ikawa biashara yako inainuka, mambo yako yanaeleweka. Kwa hivyo hiyo ndio jambo nilikuwa nataka niwaelezee kuwa unaweza tumia hii karafuu na pilipili manga katika biashara. Kwa hivyo kwa leo nitazungumzia kidogo tu, na endapo kutakuwa kuna maswali naomba mtaniuliza. Pia niko na grupu langu la WhatsApp, endapo nitakuwa naleta masomo hapa kwa sababu mara mingi sipati muda sana. Sasa niko na grupu langu la WhatsApp ambapo huko naelezea zaidi, nafunza mafunzo mengi. Hapa napeana kidogo kidogo, lakini katika WhatsApp hapo tunaweza kujifunza mambo mengi. Na ni grupu la, unaweza kujiunga na grupu langu, na kiingilio kwa wale ambao mko Kenya nachukua shilingi 1000 kila mwezi katika ile grupu. Lakini hapo unapata masomo mengi ya kueleweka na kufunza mambo mengi, jinsi ya kufanya, na natumai mtafaidika. Kwa hivyo kama utakuwa mko na hamu ama mko na interest, mnaweza kujiunga na hilo grupu. Maanake si muda mwingi ambao nakuanga niko hapa online. Sasa kule tu utakuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza na mimi direct, ama kama kutakuwa kuna maswali, ama pia kama kutakuwa kuna jambo hujaelewa naweza kukuelezea. Kwa hivyo nitaweka namba hapo chini, na wale ambao mtakuwa mko tayari mnaweza kujiunga. Kwa hivyo kwa jioni leo nasema shukran na msahau kusubscribe. Jioni njema. Asanteni.